TBC kwa kituo chako cha habari. Karibu sasa katika taarifa hii ya habari ya takriban dakika zisizopungua 60 za habari maelezo, lakini pia tutakuwa na habari mbalimbali zikiwemo za michezo na bila kusahau habari za mataifa mbalimbali. Msomaji mwenzangu ni Agnes Mbabu, na lakini pia hapo nawe baadaye utapata fursa kututumia maoni yako juu ya yale utakayotazama na kusikia katika matangazo haya. Maoni yako ni muhimu, utaingia katika ukurasa wetu wa Facebook, tutumie maoni yako katika ukurasa wa Facebook wa TBC Habari. Tuanze taarifa ya habari kutoka mkoani Lindi ambapo Rais John Magufuli ameagiza kushikiliwa kwa hati za kusafiria za mwakilishi wa kampuni ya ukandarasi ya Overseas Infrastructure Alliance Private Limited ya India, Rajendra Kumar, pamoja na wasaidizi wake mpaka hapo kampuni hiyo itakapokamilisha ujenzi wa mradi wa maji wa Ng'apa uliopo mjini Lindi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo alipotembelea mradi huo unaotarajiwa kuzalisha zaidi ya lita za ujazo milioni 5 za maji kwa siku moja kwa wakazi wa mji wa Lindi ambao wanakabiliwa na tatizo kubwa la maji. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Lindi.
Mimi nilipotaka kuja hapa kwenye mradi huu, waziri alianza kufanya mbinu nisije hapa. Na mimi nikasema kwenye mradi huu lazima ninaenda, kwa sababu alikuwa anajua aibu iliyokuwepo hapa.
Rais Dr. John Magufuli ametembelea mradi wa maji katika kijiji cha Ng'apa wilaya ya Lindi na kuonyesha masikitiko yake kuchelewa kumalizika kwa mradi huo.
Chukua passport ya huyu. Deliver your passport. Please. Now. Do you have your passport here? Where? Nenda naye akalete nani hiyo. Go with him.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, Rais Magufuli amempa miezi 4 waziri wa maji na umwagiliaji kuhakikisha hadi Julai 3 mwaka huu maji yawe yanatoka.
Sasa nimetoa maagizo yafuatayo. Kwanza, kandarasi wa mradi huu nimeshatoa maagizo anyang'anywe pasipoti yake. Nimeshamnyang'anya pasipoti yake. Nimeshamnyang'anya, ndio. Asitoke hapa mpaka akaukia hapa hapa. Mimi natoa maagizo ya mwisho. Maagizo ya mwisho kwa waziri ambaye nilimteua mimi. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 7 maji yatakuwa yanatoka. Hiyo ndio ahadi yake. Sasa hiyo ahadi isipokamilika nisilaumiwe.
Kwa upande wao, viongozi wa mkoa wa Lindi wameendelea kulia na ukosefu wa maji katika mji wa Lindi kutokana na kuchelewa kwa mradi huo, kauli zilizoungwa mkono na wakazi wa kijiji cha Ng'apa.
Wakandarasi wako wapi? Kwa nini wa Lindi? Kwa nini watu wa Lindi wawe katika mazingira haya? Na sisi watu wa Lindi tunataka mabadiliko yaonekane.
Huu mradi sio wa kwanza, Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na mradi wa kwanza alipewa MS Yando, alipewa bilioni 13.6, maji hayakupatikana Lindi.
Maji tunayokunywa machafu hayastahili hata kunywa mtu maji hayo. Hata sasa hivi inawezekana kupelekeni yani mtoni, nikiangazi tunafukua ili tupate maji ya kunywa.
Mradi huo uliwekewa jiwe la msingi na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete. Rais Dr. John Magufuli ametembelea mradi wa maji wa Ng'apa na kusikitishwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huu ambao ulikuwa ukamilike mwaka 2015, lakini hadi hivi sasa mradi huo bado haujakamilika. Nikiripoti kutoka eneo la Ng'apa hapa mkoani Lindi, Martina Ngulumbi, TBC.
Na bado tungali hapo Lindi katika ziara ya Rais John Magufuli, na hayo aliyasema alipokuwa katika mradi ule wa Ng'apa. Baada